Muda kwenye maisha mtu unaweza ukawa unajisikia kulia. Unaweza ukawa unaangalia kila mahali, unatafuta mahali pa kushika lakini hapapo. Unaenda kwa watu ambao unajua hawa watakuwa labda na solution, watakuwa na majibu ya hiki kitu ambacho unapitia. Watahisi hiki kitu unachokipitia. Nao wanaweza wakaja na majibu ya hiki unachokipitia. Lakini unakuta hakuna ambaye anakuwa na majibu ya hicho kitu ambacho unakuwa unakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote tunaona muda mwingine tuko down, tuko chini. Ni kwa sababu hatujui Mungu ana jambo gani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama tungelijua yale pia yametokea, muda mwingine ni kwa sababu ya ignorance, kutokuwa na taarifa, kutokuwa na ukweli fulani juu ya lile jambo, linatufanya tushuke zaidi, tuchukue maamuzi mengine ambayo sio. Ni kwa sababu ya nini? Ya ignorance. Nikisema ignorance ni ujinga. Ujinga ni kutokuwa na maarifa juu ya ukweli wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukumbuke neno la Mungu pekee ndiyo kweli. Sio kuhusiana na fact tu, lakini neno la Mungu ndio nini? Ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hali zote zile tunazokuwa tunapitia, tunajisikia kulia, hatuoni watu wa kutusaidia, tunaona kila kitu hakiendi, maisha yanatuelemea, mzigo umekuwa mzito, haueleweki, na watu bado wanatunyoshea vidole, wanataka kuona anguko letu. Ndugu yangu, naomba jipe moyo katika hilo ambalo utakuwa unapitia, kwa sababu Yesu pia ilimtokea vile vile. Shetani na watu wengine walikuwa wanaona huyu Yesu akifa pale msalabani, akaaibishwa, akateswa, akafanya nini na nini, habari yake imeisha. Lakini si kweli. Shetani hakujua YAJAYO yanafurahisha. Eh? Baada ya Yesu kuteswa pale msalabani, kilifuata kitu gani? Alikufa, siku ya tatu akafufuka, tukakombolewa. Mpaka leo tunaishi, tuna amani, tuna furaha, tuna tumaini, tuna imani ya nani? Ya Yesu Kristo, kwa sababu ya yale aliyoyafanya kwa ajili yetu. Kwa muda mwingine kwenye maisha unaweza ukapitia hali ngumu, watu wasikuelewe, wakakunyosha vidole, ukaona uko very down. Lakini niamini mimi, wewe inabidi uweze kuwa na taarifa. Sisi wote, mimi na wewe mtazamaji, inabidi tuweze kuwa na taarifa ambayo ni clear. Inabidi tuweze kupata ukweli wa neno la Mungu ambao utatuweka huru. Kizungumzia habari ya mapokeo.